Watu wa Mungu, habari za jioni. Hamjambo? Barikiwe kwa kuja. Ujasiri, shauku kali na uvumilivu ndio somo letu la leo. Kwa hiyo Yesu anaposema ninyi ili muwe kama baba yenu, jifunzeni alivyo mwema. Anafanyaje? Anawanyeshea mvua wema na waovu, anaangazia jua lake wenye haki na wasio nini. Kwa hiyo anaoneshaje wema? Anawatakia maisha, mafanikio. Sisi tukienda kuomba kwa ajili ya wanaotuudhi, tunaomba Mungu wasaidie wasituudhi. Umeelewa? Yaani mimi nikimtendea mtu mema ni kwamba kupitia ule wema wangu huyu mtu asinitendee mabaya. Sicho anachosema Yesu. Ndio maana ukifanya hivyo utakutana bango limeandikwa utachoka kutenda wema. Mbona kusikia mwanaume anasema huyu mwanamke nilimpenda jamani, hata ndugu zangu wote wanaelewa. Uliza hata hapa kijijini wanajua nilivyompenda mke, lakini maisha aliyonifanyia hata nikakata nini tamaa. Tafsiri yake ni nini? Amenifanya nikakoma kumtendea mema. Unaelewa kinachozungumzwa hapo? Mtu akikoma kutenda wema ni kwa vile alikuwa anatenda mema ili na yeye akinge mkono apokee wema. Sasa wewe unatoa wema tu, mwenzako akileta miba, akileta pilipili kichaa, akileta nini, vinakuletea ukakasi, lakini wewe unatenda mema. Kila ukikinga mkono kutoka kwake, vitu vinavyokukata vinakuletea machozi, vinakuletea maumivu. Mwisho nasema ai, hata Mungu naye aliona nilijitahidi mno. Eti hapo Mkristo anasema nijitahidi. Na unajua hautakosa watu wa kukutia moyo watakaosema kwa kweli ulivyoishi naye yule mwanaume, unastahili pongezi. Huo ndio wema wanaofanya wanadamu. Na wanadamu wa namna hiyo, Biblia inasema hakuna chochote wanaongeza. Ndio akasema, kwani ninyi mkiwasalimia wale wanaowasalimia mwikipi cha maana mnaongeza? Maana hata waovu wanafanya hivyo. Na unajua kuna kauli zinasema mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Unaona kauli za wafuga minyoo? Na unajua mpaka mtu mpaka anasema mpende akupendaye, asiyekupenda. Kauli za ubinafsi ndio tafsiri yake. Na hizo ndizo watu wanaona ndizo zenyewe hizo. Halafu unasikia pia kuna methali inasema, anakuambia kwamba rafiki ni yule anayekujua wakati wa. Kwa hiyo kama hawezi kushughulika na wewe wakati wa dhiki, huyo sio nani? Yaani Mungu anapotendea wakazi wa dunia hii mema, sio kwamba waende mbinguni. Hata kama hawana mpango wa kwenda mbinguni, anawatendea tu nini? Wema. Niko bado kwenye hiyo Galatia 6:9. Msichoke kutenda nini? Mema. Maana mtavuna kwa wakati wake msipozimia moyo. Ndio maana tunafuatilia kitu tuone kwa nini kichwa cha somo ameipa ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Kwa hiyo ikiwa Baba yetu wa mbinguni Mungu ni mwema kwa watu wote, Na Yesu anaeleza hivi ndivyo alivyo mwema. Unajuaje? Anapotenda mema habagui yeyote, anayemtukana na asiyemtukana, anayesema hakuna Mungu, bado Mungu huyo analeta mvua, analeta jua. Achana habari ya kumpa mazao, kumpa nguvu, kumpa akili, kumpa, achana hivyo vitu. Yaani hapa Yesu anazungumzia vitu ambavyo ndio vinabeba uhai vya wanadamu. Kama hakuna jua tunafanya nini huku? Kama hakuna nuru huku Igoda jua lisipowaka, kuna kazi yoyote ya maendeleo mtafanya? Mna kiburi cha TANESCO. Ninauliza, TANESCO inaangazia mpaka mashamba yenu kule? Yaani ukiona maendeleo yote, shughuli zote zinazofanyika ni kwa sababu jua liko angani. Halafu analeta mvua ili zile shughuli zetu za kilimo, za ufugaji ziweze kuleta mafao. Na Yesu anasema anafanya hivyo kwa watu wote. Na hiki ndicho anasema, kwa nini yeye hajaazimia moyo? Bado hii sayari inajizungusha yenyewe kwenye muhimili wake kwa spidi, na bado anahudumia viumbe wake, bado anatembea katika mwendo wa nyota, ndiye anayetegemeza zote mikononi mwake, bado anahakikisha anafanya hiki na kile. Yaani wewe na mimi tuko nje ya dunia hii, lakini hatudondoki, ndiye ameshikilia. Ukichukua ule mpira unaocheza ule, ni sio kwamba tuko ndani ya mpira, tuko nje ya mpira, alafu hatudondoki. Mungu hajawahi zimia wala hajawahi choka kuwatendea viumbe wake mema. Na anachotuambia ni kwamba sasa sikiliza, na nyinyi mtakuwa watoto wa Baba yenu aliyoko mbinguni, mmoja mkiwatendea mema. Unawatendeaje? Unapowapenda adui. Kuwapenda adui ni kufanyaje? Ni kuwatendea mema.
Ujasiri, shauku kali na uvumilivu.
Unapowaombea wanaokuudhi, hawaombei hivi, Mungu msaidie huyu asiniudhi.
Ndio somo letu la leo. Petro ya kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 19 na mstari wa 20.
Amna. Yaani unaomba Mungu huyu mtu naomba umjalie mafanikio.
Anasema,
Maana huu ndio wema hasa,
Aha, upi huo ndio wema hasa huo?
mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu.
Anavumilia huzuni, kwa sababu ya nani?
Hicho ndicho anachoeleza.
Ya Mungu.
Umeona?
Ndicho anachoeleza.
Yaani huo ndio wema hasa. Wema ni upi?
Angalia Petro ya kwanza 2 mstari ule wa 19 na mstari wa 20.
Yaani wewe unaishi maisha mema, lakini unayapokea kwa wanadamu wenzako yanaleta huzuni. Na kwa nini haufanyi kulipiza? Kwa ajili ya Mungu. Umesikia anachokisema? Sio kwamba uwezi na wewe, maana yeye, unajua watu wanasema bwana, kama ni kwenda kumsalimia, kama ni kwenda kumtembelea ndugu yako mliozaliwa tumbo moja, yule anayekutembelea jamani, si huyo ndio na wewe unaenda kumtembelea? Sasa wewe unamtembelea kila siku. Unamtembelea mara yuko kule Njombe, umeenda kumsalimia, umelipa nauli, muda wako umeacha na kazi zako, lakini mwaka wa kwanza mwaka mwingine umeenda, wa tatu naye unaenda, wa nne mwenzako hajawahi kutoka hata mara ngapi. Mwisho unasema sijikombi. Kwani yeye ndiye ananipa maisha? Penda anayekupenda bwana, asiyekupenda. Kwa hiyo sisi tukitenda mema tunategesha. Na ndio maana ukiangalia hivyo hata yale matukio yale ya kijamii yale, mtu anasema fulani amefiwa, ngoja mimi nitoe rambi rambi. Ukiambia kwa nini? Yakinikutaje? Sio, unasikia vizuri eh? Yakinikuta na wao waje watoe nini? Rambi rambi. Wema haujui kitu hicho. Kama ni matukio yale ya furaha tunayokutana nayo, kuna harusi, Mtu akitoa mchango wa harusi, lakini kumbe mwenzio hapo Ameweka hela benki. Wazungu wamesema amesave. Kwa nini? Kuna siku ataenda kudraw M-Pesa. Lini? Siku na yeye kwake akiwa na sherehe, binti yake anaolewa, kijana yake ama anaoa, si anaenda kukinga ATM. Unanisikia? Kwa nini? Kwa hiyo watu wanatoa mchango wa sherehe ya harusi ili na wao yatakapokuja kwao wakinge nini? Mkono. Na hao ni wengi, unaweza hata uchoke kuwahesabu idadi yao. Kwa hiyo watu wengi wanapofanya hivyo ni kwa sababu watalipwa hayo. Ndio hivyo. Kwa hiyo huo ndio wema unaoitwa leo wema. Lakini Biblia inasema msichoke kutenda nini? Wema. Msizimie. Na sasa Petro anasema huu ndio wema hasa. Soma tena hapo pastor.
Maana huu ndio wema hasa.
Upi?
Mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu.
Unavumilia huzuni kwa sababu ya Mungu.
Pale ateswapo isivyo haki.
Wakati unateswa isivyo haki. Sikiliza anavyoeleza wema hasa. Yaani wema hasa wakati unateswa isivyo haki, lakini unavumilia kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kama ni mke ameolewa na anateswa na mume wake, ukiwategea sikio ukasikia, hapo ni nini wanavumilia? Wanavumilia kuteswa na mume kwa sababu ya watoto. Nikiondoka watoto wangu watateseka. Unafikiri anavumilia kwa ajili ya Mungu? Watoto. Kwa hiyo yumo mama wa watu anatukanwa, anadhalilishwa, anatukanwa, anapigwa. Mama yupo nini? Watoto wake. Maana anajua nikiondoka huyu baba ataoa mke mwingine, na ni wakina mama wachache wanaweza kulea watoto wa mama mwingine. Kwa hivyo mama anavumilia, anapata huzuni, anateswa sivyo haki, sio kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya watoto. Na hao hata kanisani ni wengi. Kwa hiyo Yesu hawasaidii, yaani Yesu hawasaidii kabisa kutenda mema kwa wenzi wao wanaowanyanyasa, ila watoto wao. Na watoto hawana hata ufalme wa mbinguni, hawana mbingu ya kuwapeleka, lakini yuko tayari ateseke kwa ajili ya watoto, lakini sio kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo siku wale watoto wakipata mahala pa kukanyaga, anasema niliteseka kwa ajili ya watoto wangu, sasa hivi kila mtu ajue ya kwa. Na ndio unaona wale wazee, unajua wale wazee wale. Na unajua wanaume wengi wakiwa bado vijana wana ubabe. Unajua kwa nini wana ubabe? Wana hela, halafu wana nguvu. Akipiga watoto anapiga mpaka na mama yao. Akigombeza watoto anagombeza mpaka na mama yao. Na watoto wanaona baba akija, watoto mpaka na mama yao, mpaka na paka, mpaka na kuku, wanajificha. Yule mama anavumilia kwa sababu ya watoto. Miaka inasonga, inasonga. Mwisho wenye ndevu wanapata nini? Ndevu. Wenye maziwa wanapata nini? Maziwa. Wenye kazi zao wanapata nini? Kazi zao. Wenye kuajiriwa wanapata nini? Ajira. Kwa hiyo watoto nao wanaanza kupata nini? Hela. Mnanisikia? Lakini unafikiri nani ataitwa wa kwanza kwenda kumsalimia? Mama ama baba? Mimi wanasikiliza akina baba wasio na akili. Unasikia haya matoto haya majinga, hata ukiyasomesha yakishapata tu miji yao, wao na mama yao. Unafikiri ni wajinga? Ni wewe ndio ulikuwa mjinga.
Walikukamua kama ng'ombe wa maziwa, walihitaji hela zako, lakini hukuwa na uhusiano nao. Hii dunia, na kadiri miaka inaenda, nguvu zinafanyaje? Zinapungua. Uwezo wa hela unafanyaje? Unapungua. Ulikuwaga una miradi yako, usimamizi una hivi, mara vya wamekuibia, mara imekuwaje. Kila siku ikienda hela inapungua. Umri nao unapopungua, uwezo wa akili unapungua. Wa mwisho anasema alikuwaga na vitu, siku hizi hana chochote. Sasa safari hiyo, sasa umeishiwa kila kitu. Watoto wanatumaga M-Pesa, Airtel Money na Halopesa kwa mama yao. Na watoto ni wajanja. Wakija kuwasalimia huku Idete, wanampatia mama yao laki hizi. Alafu siku ya kuondoka wanawaita wote baba na nani, alafu mama wanampa 30, wao wanakupa 50. Sasa wewe ukishaona nimepata 50, unaona kumbe bado watoto wanatambua mimi ni baba. Kumbe mke wako alishakapewa 500,000. Wewe mzee huku unaona nimepewa 50 na mke wangu amepewa elfu ngapi? 30. Kumbe mama hiyo 30 ni ya nyanya tu. Ana 500,000. Na kwa nini wanafanya hivyo? Wanajua baba yao ni muhuni. Alikuwa anaweza kala hotelini asijali mahitaji ya nyumbani. Walikuwa watoto wanaona, wanajua wageni wakija nyumbani mama anahangaika, ndiye anayepata aibu. Kwa hiyo wanajua tukimpa huyu mzee bado nyingi, hakuna cha maana atafanya nyumbani. Kwa hiyo inabidi mama anayepata aibu wageni wakija ndio apewe laki ngapi? Sasa saa hiyo kwenye uzee, nisikilizeni wanaume mlioko hapa ambao mnajifanya ninyi ndio bingwa. Mimi sijui kama wako hapa, nafikiri hapa hawapo. Siamini kama wapo. Kwenye umri ule wa mwanzo wa ndoa wa ujana, mwenye nguvu, mwanamume mwenye hela, mwanamume, watoto wakishapata miji yao huwa kibao kinabadilika. Mwenye hela anaanza kuwa mama. Mnanisikia? Na saa hiyo mzee umezeeka, hata kupuliza moto jikoni hauwezi, maana haikuwa ratiba yako. Mama ndiye anayepika. Umri huo utaenda jikoni mzee? Kwa hiyo kula kwako ni hisani ya mama mke wako. Ndio mimi siku zote huwa nikiona wale wazee ambao wakati wa uzee wanaonekana wanapendana na wake zao, mimi huwa siende haraka. Kwa sababu mzee wakati mwingine ameshapiga akili akagundua hapa nitakufa njaa. Kwa hiyo nilishije nionekana sana mke wangu. Kumbe ni kwa sababu mama ndiye anaye pesa. Na ndio wakati huo sasa mzee anatumwa hela akanunue nyanya, akanunue na vitunguu sokoni, alafu na chenja anarudisha. Na anarudisha. Ninawaambia wanaume mlioko hapa wenye nguvu zao na wanaoishi kibabe kwenye ndoa zenu, iko siku utayakumbuka haya maneno. Uombe tu kitu kimoja, huyo mama ajawe mwongofu ama wale watoto. Vinginevyo nawaambia hivi, utajifunza kwa gharama. Kwa hivyo ninachokieleza hapa, anasema huu ndio wema hasa. Nazungumzia usiteseke kwa sababu ya watoto, kwa sababu huna mahali pa kwenda, kwa sababu nyumbani watakuonaje, eti ameacha ndoa yake. Hizo zote zinaonekana sababu, lakini sio nzuri. Sababu nzuri amesema huu ndio wema hasa, kwamba unapata huzuni na unateswa pasipo haki kwa ajili ya Mungu. Huo ndio wema hasa. Sio kwamba nitaenda wapi, baba yangu na mama yangu alishakufa, nani atanikaribisha kule kwa kaka wifi naye ndio huyo, ngoja tu niteseke na hali yangu hapa, ama watoto wangu bado wadogo. Hiyo sio sababu sahihi.
Yaani sababu sahihi, ikiwa tutaruhusiwa kuteseka, iwe ni kwa sababu ya Mungu. Iwe ni mwanamume ana mke anayemsumbua, useme mimi nateseka tu kwa basi tu. Hapana. Ikiwa una kuteseka na kutaja ni kule unaishi kutenda mema, halafu huku unapokea ya huzuni. Soma mpaka mstari wa 20, Pastor.
20 anasema, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi?
Anasema, aha,
Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu.
aha, Huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Yaani unatenda mema halafu unapigwa. Hii yote, sikilizeni watu wa Mungu, kama hatuwezi kuelewa haya, sala zetu zitajawa na mahitaji na changamoto. Ndio kitu tulichokiangalia kile jana. Kama hatuwezi kujua, ukienda miguuni pa Yesu ni changamoto ulizo nazo na ni haja, mahitaji. Halafu yeye Biblia inasema huu ndio wema hasa, kwamba unayetenda mema halafu unateswa. Usipoangalia utakoma kutenda nini? Hivi unamtendeaje mtu wa namna hiyo? Ni mwajiriwa wako, wewe ndio mwajiri, na anakufanyia vituko kweli kweli, halafu wewe bado ukipata fursa utamtendea mema, na ufanyi hivyo ili kesho abadilike. Unatenda mema kwa sababu ya Mungu. Nenda waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 11. Waraka wa tatu wa Yohana. Angalia anachokiandika hapa.
Anasema, mpenzi, usiuige ubaya,
Anasema, penzi, usiige ubaya,
bali uige wema.
Iga wema.
Yeye atendaye mema ni wa Mungu.
Anayetenda wema ni wa nani huyo?
Wa Mungu.
Ni wa Mungu.
Bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu.
Huyo anayetenda mabaya, sifa yake ni moja, hajawahi muona nani huyo. Ndio maana nikaeleza ile kauli ambayo ziko duniani hapa, ni kauli za watu ambao hawajamuona Mungu. Anasema, ndugu, msiige ubaya, ninyi igeni nini? Wema. Maana anayetenda mabaya hajamuona Mungu. Kwa hiyo nini anachokieleza? Ina maana ukikoma kutenda mema umekuwa mpagani. Ndio maana kwa nini ametumia hiyo aya, tusichoke kutenda mema. Yaani wewe kama ni kuiga, unaigaga mema tu. Na kwa sababu unaiga mema, unaishi kwa kutenda mema. Na unatenda mema kwa sababu ya Mungu. Ukitendewa mabaya, hautende ubaya. Huwezi kuiga. Sio sehemu ya maisha yako. Na unafanya hivyo kwa sababu gani? Mungu. Hivyo unajua mtu anapoitwa Mkristo maana yake anaishi maisha ya Kristo. Ni kama ambavyo alivyoenda juu mbinguni akatuambia, na kuomba Semba, na kuomba wewe Chesko, na kuomba wewe fulani, ishi maisha yangu. Kama ningelikuwepo Idete, ishi maisha yangu. Ndio nasikia maisha ya Kikristo ni yapi? Oh, unaishi maisha aliyoishi nani? Kwa hiyo yeye alipoenda juu akasema nimewaacha ili muishi maisha yangu. Sasa tena baadaye ninakoma kufanya mema. Mkristo ni mwema Sio kwa watu wawili watatu, kwa watu wangapi? Kwa watu wote. Yaani sisi hatupaswi kulaumiwa na yeyote idete yoyote. Na ndio maana Paulo anaandika Wagalatia anasema msiwiwe na mtu lolote isipokuwa upendo. Kwa sababu upendo ni deni ambalo hakuna mtu atakayesema nimemaliza kulilipa. Kila ukiwa hai unadaiwa kupenda. Hilo ni deni ambalo hutalimaliza mpaka Yesu aje. Hatuwezi kukoma kutenda mema mpaka tumekufa. Na kama ndivyo, angalia kitabu cha Yeremia sura ya 13 na mstari wa 23. Tunawezaje sisi? Ndio vitu ambavyo tunahitaji kuona hali yetu ikoje. Maana kwa kweli kuishi hivyo, anasema hiyo tunaweza hiyo. Anasemaje?
Anasema, nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria.
Hiyo Yeremia 13 mstari wa 23.
Anasema, je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake?
Anasema, Eti mkushi anaweza kubadilisha ngozi yake? Anaweza? Hawezi. Alafu
au chui madoadoa yake?
Ama yule chui eti akasema leo nabadilisha madoadoa yangu.
Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema.
Ikiwa chui anaweza kubadilisha, basi na sisi tunaweza kutenda mema. Tuliofanyaje msomaji?
Ninyi mliozoea kutenda mabaya.
Si tuliozoea kutenda mabaya. Kutenda mema ni vitu vigeni. Sisi tumezoea kutenda mabaya. Tunahitaji uwezo kutoka juu. Sisi tuliozoea kutenda mabaya tunahitaji uwezo kutoka wapi? Na ndio maana ya Kalvari. Nenda Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15. Ndipo tunakuja sasa ujasiri. Ujasiri ambao una vitu viwili, shauku kali na uvumilivu. Kifo cha Yesu, maisha aliyoishi mpaka kifo chake, alifanya ujasiri. Soma
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15 anasema, akisha kuzivua enzi na mamlaka,
Anasema alivua enzi na mamlaka
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
kwa ujasiri, Akiwa msalabani alikuwa anashangilia kwa ajili ya Mungu. Yesu kwenda Kalvari ilikuwa ni ujasiri. Na ujasiri una mambo mangapi? Moja, shauku kali. Grit. Shauku kali isiyozimwa. Mbili, uvumilivu. Tulijifunza siku hiyo somo uvumilivu lile. Subira. Nilieleza vizuri. Yaani uko chini huku na tabasamu. Hupo mwanae. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema Yesu alijikabidhi kwa Baba, sio kwa huzuni, kwa furaha. Alikuwa mtiifu ingawa alikuwa mwana. Waebrania ile 5:8 inasema ingawa alikuwa mwana alijifunza kuwa mtii. Wafilipi 2 mstari wa 8 unasema yeye akanyenyekea akawa mtii, naam hata mauti ya msalaba. Hayo yote anasema kwa ujasiri kama mkogo, akishangilia juu ya msalaba. Kwenda Kalvari alikuwa na shauku kali, passion and perseverance. Nini maana ya hiyo ujasiri? Kwenye kamsi utasoma kamsi nyingi, anasema kwa hiyo ni maana yake ni ile kuwa na shauku kali na yenye kuvumilia katika malengo unayofukuzia bila Kuangalia ama kuzuiwa na chochote. Na ndio maana mnasikia hili neno ujasiriamali. Sio, mnaelewa kwa nini viliitwa namna hiyo? Yaani ni ujasiri kwa ajili ya mali. Ngoja niwaambie, haya maisha, yeyote anayechukua hatua moja mbele, kuna kitu kinaitwa ujasiri. Usipofanya ujasiri, maana yake umeruhusu dunia ikupeleke kona yoyote inayotaka. Itakusukumia mara popote. Kama ni kwenye michezo, nenda uangalie ujasiri wanaofanya. Wana lengo, wanajinyima hiki na kile ili wafaulu. Ukienda kwenye uchumi, biashara na kilimo, kuna ana lengo, anakazana, anakazana, anakazana. Hilo ndio inaitwa ujasiri. Yesu katika ajenda hii ya kutuokoa alifanya ujasiri. Na afanye hivyo hivyo. Wenzetu hata kumtoa kwenye ule msalaba tu, Biblia inaeleza pia walifanya ujasiri. Marko 15 mstari wa 43. Marko 15 mstari wa 43.
Anasema, akaenda Yusufu, mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu.
Nasema ndio, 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 Tazamia ufalme wa Mungu.
Akafanya ujasiri. Akaingia mbele ya Pilato akauomba mwili wake Yesu.
Kwenda kuomba, ingia kwa Pilato ili autoe mwili wa Yesu msalabani, alifanya ujasiri. Yaani alikuwa na ile passion, ile shauku kali isiyozimwa na kwenye kuvumilia. Sisi tunaposoma hapo, unaweza usijue alipitia ni changamoto ipi mpaka anapasua mawimbi hayo. Wakati wa wanafunzi wamekata tamaa na wamejifungia. Wamesikitika kilichotokea pale Kalvari. Hawana hamu. Yusufu Arimathaya alifanya ujasiri. Unajua kipindi hicho kujitambulisha wewe na Yesu mna uhusiano mzuri, alafu unajitambulisha katika kipindi hiki cha hasara kwa mtazamo wa dunia. Maana angalau angekuwa hai. Ukiwa na njaa watu walikula mikate. Viwete walifanya nini? Walitembea. Walio paralyze walifanya nini? Walinyanyuka. Bahari inatulizwa, mapepo yanatoka. Kwa hiyo kujitambulisha na Yesu wa namna hiyo ni kitu ambacho unaweza usione ujasiri wote. Yaani mtu anaingia tu bila maana, anaona kama ana kinga, ana ulinzi, ana nini, lakini anachukua hatua ya kujitambulisha, mimi namfahamu huyu na huyu ni wa pekee kwangu, wakati amekata roho. Thamani yake haionekani kabisa wakati huo. Ilihitaji ujasiri. Biblia inaeleza kumhubiri tu Yesu kunahitaji ujasiri. Angalia katika Matendo ya Mitume 4 mstari wa 20, wanafunzi walipotikiswa wanapigwa na viboko, wale jamaa wanasema hamna kitu. Wakati wanaomba wanamwambia Mungu, tupatie ujasiri, tuna agenda tusiorudi nyuma. Yaani ile shauku kali yenye kuvumilia. Matendo 4:29.
Anasema, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao.
Angalia matisho yao.
Ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote.
Wajalie watumwa wako kunena neno lako kwa nini? Wote. Naomba usikilize vizuri, sisi wote ambao ni Wakristo, kulinena neno la Mungu linahitaji ujasiri. Utapoteza marafiki, utakosa wapambe, washabiki watayeyuka. Usifikiri ni jambo dogo kulihubiri neno. Hata ukienda kwa Paulo nasikia, ili niweze kulihubiri neno kwa ujasiri, yani kwa shauku isiyozimika kali na Kwenye kuvumilia, maana kuna machozi, kuna kuvuja damu. Halafu bado Paulo anamwandikia Timotheo, lihubiri neno, sio hadithi za wazee. Ndio maana ninyi mnaelewa mpaka leo, huwezi hubiri leo useme ndoa ni takatifu na kwamba mtu akiachana watakaa hivyo hivyo, asioe tena, asiolewe tena, vingine arudi, vinginevyo warejeane, vinginevyo mpaka kifo kitokee au kwa zinaa. Hilo neno wanalitaka. Watasema wewe unaifanya dini kuwa ngumu. Neema ya Mungu ipo. Sasa mnakaaje na mtu hapa nani hivi ameenda kule mwingine hivi? Neema ni ujasiri. Kusimama leo ndani ya kanisa kusema mambo ya usagaji, mambo ya ushoga, mambo ya hiki ni kinyume na neno, vinahitaji ujasiri. Kwa nini? Kuna gharama. Ndio maana amesema ujasiri una vitu vingapi? Shauku kali yenye kuvumilia. Kwa sababu una machozi mbele, kuna kuvuja damu. Ujasiri. Kwa hiyo huwezi kuhubiri kweli leo bila ujasiri. Ukiuacha ujasiri, utahubiri maneno ya danganyayo. Nenda mjini wahubiri watu hayo mawigi ni takataka. Inahitaji ujasiri. Mnanisikia vizuri? Hayo mapambo yanayoendelea leo kwa wanaume na wanawake, Biblia inasema hayo hayafai kwa watu wa Bwana. Nenda usimame na ujumbe huo, usumuze katika Iringa mjini, useme kule Dodoma mjini, uende useme kule Shinyanga mjini, uende kule Dar es Salaam, uambie watu wasijipambe kwa marangi kwenye kucha, kwenye midomo, wasiweke hizo, wasifanye hiki na kile. Anasema mshamba wa Idete huyu. Utapoteza marafiki walio na vyeo, wale walio na hela umewapoteza. Uende uambie watu wa Idete, jamani, sherehe zetu ziwe zinaisha saa 12, watu wanarudi. Kwa nini mnapeleka sherehe usiku? Halafu kwa nini zile kwaya zinazoimba hapa wasiimbe kwenye sherehe za binti zetu wanaoolewa na vijana wetu wanaooa? Kwa nini tuagize huyu DJ na MC kutoka Makambako? Hivi leo hapa Idete hatuna muumini anayeweza kushereheshea vijana hawa watu wakafurahi? Kwa nini zisiimbwe hizo nyimbo zinazoimba vitabuni na za kwaya? Kwa nini tuweke zile nyimbo ambazo hatujawahi zitumia kwenye ibada? Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Kwa nini? Huku na kule wema wa Mungu wanizunguka. Mtu yumo tu hivi kama ana kifafa. Wema wa Mungu wanizunguka. Sasa ukiangalia ujumbe pale ni kwa sababu ya mdundo, ni kwa sababu ya zile biti zinazofanya mwili uchangamke. Unajua vitu vya mwilini ukishaviweka tu unaona hata kama ni katoto kako kamezubaa kanafufuka, unakaona kanafanya hivi sasa. Yaani saa hiyo asiye na mwana eleka jiwe. Zungumza habari za uelewe. Na hata kwenye uimbaji leo ukija ukasema jamani uimbaji wa namna hiyo sio wenyewe, nasema mtoa wapi huyu? Anaharibu kwaya. Kwaya tumeitengeneza kwa gharama kubwa. Gharama kubwa. Lakini ndio hivyo. Ukitaka ujue wapagani wapatie sherehe. Wale wanaitwa baba wazaa chema wale na wakina mama wazaa chema, sasa hiyo wanataka Idete wajue na yeye naye ni mtu. Wanataka mambo ya maonyesho.
Ili upande gari wakati baskeli huna. Yaani maisha yamejaa na usanii na ubabaishaji mkubwa. Kunahitaji ujasiri kulihubiri neno. Kwa hiyo kama wewe ni mzee, eti unasimama hapa unawaambia watu ukweli, unapoteza marafiki na hawatakutaka baada ya mwaka huo. Wewe fuatilia pasa wale ambao unakuta washiriki wanawashabikia, wafuatilie vizuri uone ni wale wanaopaka mafuta. Watakwambia ni mtu wa kiroho sana huyu pastor. Yaani huyu kwenye kanisa letu huyu. Wanampamba mpaka anapambika. Napiga kope za bandia, piga nyusi za bandia, piga rangi kwenye mdomo, jaradia na maskonji. Yaani hayo yote wakishaweka anapambika. Kumbe ni muhuni huyu mzee. Yaani hayo hata sisi kwetu wachungaji, ndio maana wengine wameacha ukweli, wamebaki na hiyo popularity gospel. Popular gospel. Watu wa Mungu mtabarikiwa. Hawatasema uovu, wataeleza Mungu anavyobariki watu. Nimekuja yani watu wa Mungu mbarikiwe. Na watu wakisikia kubarikiwa, afadhali msafara wa nyumbu wa Serengeti. Ninawaambieni hayo maandamano hayo yataanzia Makambako. Lakini uje na ujumbe watu waache dhambi, nani anaamu nao? Nani ana appetite na ujumbe huo? Hakuna. Kwa hiyo maneno laini laini, hubirini maneno laini, fanye hiki. Ndio maana mitume waliomba, Bwana utujalie tuwe na shauku kali na uvumilivu katika kulihubiri neno. Na watu wanaposoma, hey, wanafunzi waliuawa, wengine walisubishwa chini miguu juu kama Petro, wengine waliburuzwa, wengine walikatwa shingo. Hivi ninyi mnaelewa ni nini? Ilikuwa ni matokeo ya kuihubiri kweli. Ujasiri. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 16. Ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Anasemaje?
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Anatupeleka kwenye muda wa sala. Yaani hata kwenda tu kwenye ibada ya sala inahitajika ujasiri. Msikize ndugu zangu, tuliangalia huko nyuma kwamba hii dunia imejawa na ubize. Yaani siku itaweza kuisha hivi hivi, haukupata muda hata wa kusali. Usifikiri ni kitu rahisi kukaribia kiti cha rehema kwa ujasiri. Anazungumzia sala, ule muda wa ibada ya maombi inahitaji shauku kali na kuvumilia. Vinginevyo wewe kwako itakuwa ni dharura kupata muda wa ibada ya sala. Huu mwili hautaki huo muda. Ni ujasiri kutengeneza muda kuzungumza na Mungu. Tukaribie kiti cha nini? Cha enzi kwa ujasiri. Ndio Ibrania 10 mstari wa 35.
Anasema, basi msiutupe ujasiri wenu,
sema, msiutupe huo ujasiri wenu,
kwa maana una thawabu kuu.
Unayo thawabu kuu. Tukiuzimia mioyo tumepoteza thawabu. Na thawabu inayotajwa ni uzima wa nini? Wa milele. Hii ndiyo maana siku 10 za maombi. Tumepewa kutafuta ujasiri ili kushinda. Naomba pastor usome, njoo hapo usome hiki kitabu, nukuu ambayo iko hapa kwa somo hili. Kuna quotation ya N.G. White hii hapa, inatoka Wazee na Manabii, Patriarchs and Prophets, Hii imeanzia hapa. Naomba usome usikie, iko kwenye somo la leo. Kwa nini muda wetu wa sala ni muhimu sana? Mara ndipo tunapopata ujasiri na ndipo tunapoweza kujifunza kutozimia kutenda mema. Unajua, kwa mfano, ukifanyiwa mambo yote yasiyofaa, hata kama ni baba mzazi, ni mama mzazi, ni mke wako ama ni mume wako, tutazimia, tutachoka kutenda mema ikiwa hatuna fursa hii. Lakini kama tukiwa na ile fursa ambayo kwa kweli hakuna mtu aliyeiziba, yani kama kuna fursa ya ajabu ni hii fursa ya mtu kukutana na Mungu kwa njia ya sala, hakuna yeyote aliyezibiwa. Hebu soma pastor, soma hiyo nukuu ya N.G. White.
Ushindi mkubwa zaidi,
Ushindi mkubwa zaidi
kwa kanisa la Kristo au kwa Mkristo,
kwa hiyo kanisa la Kristo ama kwa mtu huyu Mkristo mmoja mmoja
binafsi, sio ule unaopatikana kwa talanta au elimu.
binafsi, Hautokani na mtu ati ana talanta ama ana elimu kubwa. Ushindi mkubwa haupatikani kwa talanta alizonazo mtu. Mimi huwa nawaambia siku zote, nawaambia kuna wakati fulani vijana wanachanganyaga, wanaendaga kuoa talanta, wanaenda kuolewa na talanta. Talanta haiolewi. Ni mwimbaji mzuri, kwa hiyo nikiwa naye ni kinanda. Talanta ya kuimba haiolewi. Ni mhubiri wa injili mzuri mno wewe. Hata wale tuliosoma jana wanasema, je, hatukutoa unabii kwa jina lako na kwa jina lako kufanya ishara na maajabu? Yaani usitishiwe na mtu eti ni mhubiri wa injili mzuri, sijui ni muimbaji mzuri, sijui ana talanta za ukarimu, ana nini. Nisikilize vizuri, talanta haziolewi na hazileti ushindi mkubwa. Hakuna. Hakuna. Soma usikie, soma hapo. Wala ushindi mkubwa upatikani wapi, pastor?
Wala upatikani kwa mali au pendeleo wa wanadamu.
Wala ushindi mkubwa katika vita hii haupatikani kwa walio na mali.
Au
Ndio maana usifikiri kuwa na mali ni kiwango cha juu cha uhusiano wako na Yesu. Hata wasio na Yesu, walio wapumbavu, wana mali. Unajua saa nyingine mtu anaweza akakutishia pasta akakueleza ya kwamba unajua dalili ya kuonyesha ya kwamba Yesu anatubariki, tuna uhusiano mzuri na yeye ni uwezo wa kiuchumi. Nani alikwambia? Nani? Ama mtu ana elimu, kwa sababu ana elimu basi huyu ana Yesu. Ana vipawa eti huyu ana Yesu. Wala upendeleo hauleti ushindi mkubwa. Badala yake anasemaje?
Ni ule ushindi unaopatikana katika chumba cha mazungumzo pamoja na Mungu.
Haleluya. Yaani huo ushindi mkubwa unapatikana kwenye mazungumzo yako na Mungu sehemu fulani unapokutana naye. Pale ndipo ushindi mkubwa wa Mkristo unapatikana. Alafu Ibilisi alivyo mjanja, amejitahidi kabisa kutuondolea fursa ya sala. Na tukienda kwenye sala ni orodha ya mahitaji na changamoto. Anavyotufanyia mzaha. Ushindi mkubwa unapatikana katika chumba cha mazungumzo kati ya mtu na nani. Halafu
wakati imani yenye bidii,
yenye bidii,
yenye uchungu,
ile una uchungu,
inaposhikilia mkono wa Mungu wenye uweza,
hapo ndipo inashikaga mkono wa Mungu wenye uweza. Yaani ni wewe na Mungu, pale ndipo mkono wa Mungu ulionyooshwa na wa kwako ulio na imani unashikana. Hawashikani kwingine kokote. Ni pale unapokuwa na muda wa sala na unapozungumza na kusikia neno lake, pale ndipo inafanyika hivi. Na mimi nilisoma sura moja, anasema kama watu wa Mungu watajua kwamba Yesu atawashika na mkono usio tayari kuwaachia waende. Jioni hii ya leo inahitajika shauku kali na uvumilivu ili muda wako na Mungu usivamiwe. Ukivamiwa huo muda unapoteza ushindi mkamilifu.
Mahala ambako imani yako inashika mkono wa Yesu wenye uweza. Vingine hivyo vyote Mungu atatupatia. Atatupatia talanta, anatupatia karama, anatupatia mali, anatupatia nini, lakini havitupatii ushindi mkamilifu. Ushindi mkamilifu ni ule mazungumzo ya mtu na Mungu kama kwa rafiki yake. Pale ndipo mkono wa imani unashikana na mkono wa neema ya Mungu. Hapo ndipo ushindi zaidi mkamilifu unapatikana. Uonee wivu muda wako na Mungu. Usiondoke hapo. Ukiondoka hapo utapoteza ujasiri wa kumtumikia. Kwa sababu Yesu akikushika na mkono, hata kama ukiudhiwa hautaachia mkono wake. Maana unashambuliwa, lakini tumaini ni hili, mkono wako umeshikana na wa kwake. Sasa una shida gani? Jioni ya leo tunaenda kuomba tena. Ajenda ni hii: Mungu atupatie ujasiri, shauku kali isiyoweza kuzuiwa, hata kama ina maumivu, yenye kuvumilia, kwa sababu ndipo mahala pa ushindi wetu, ushindi zaidi. Kwa hiyo tutaenda kuomba leo, kila mtu peke yake, alafu tutakaposikia wimbo huu, furaha gani na ushiriki, tukimtegemea Mwokozi, tutasimama tukiendelea kuimba wimbo huo. Kwa hiyo Mungu atujalie jioni hii mahala ambako tutashikiliwa. Ndio maana hatutachoka kutenda mema, kwa sababu siku zote tumeshikiliwa na mkono wake. Kwa hiyo ule wema ambaye Mungu ni mwema unapita kwangu, na wote wanaozunguka wanakutana na wema huo. Wao wakali, wao watukanaji, wao wasionijali, wao wanaonitufa. Yaani kwa vile mimi nimekuwa nyaya iliyoshikana na waya wa moto wa Kristo, watapata nuru hiyo. Sitachoka, sitazimia kutenda mema. Na kama kuna maisha ambayo Yesu anataka ni haya, ikatokea nimeenda kaburini, hebu wale wa nyumbani kwako wakili, tulikuwa na mtu mwema hapa nyumbani. Mwema hapa nyumbani. Na ndicho Kristo anataka, nyumbani mwema. Ni mke wake anajua kwa kweli hapa kuna mke alikuwa mwema, amelala usingizi wa mauti. Kama ni mwanaume, sio lazima wote wakubali Injili, lakini wema wa maisha yako watakiri, huyu baba alikuwa mwema. Hata kama hata kuja kanisani, ila maisha yao watashuhudia alikuwa mwema. Kwenye kijiji tunachokaa hatumo kwenye magenge na wapinzani wa maendeleo wa hiki na kile, watu wanaojali wengine ustawi. Wanasema huyu alikuwa mtu mwema, na mpaka watasikitika, kwa nini amekufa mtu mwema huyu? Ndio tuna watu wa ovyo hapa ndio wameendelea kubaki. Jamii italia. Hivi unajua kuna watu wanakufa kwenye familia, kama wazazi wangeruhusiwa wachague, usingekufa huyo mtu. Wangechagua huyu mimi na wewe. Ila hawana ruksa ya kuchagua. Ingelikuwa wazazi wanapiga kura kwamba mwakani tunakuja, yaani kifo hicho, mzee upo mwakani tunakuja kuchukua mmoja wa watoto wako, unafikiri nani tuchukue? Unajua tungelikuwa tumeshaenda. Ikiwa kijiji kitapiga kura huyu mtu aondoke, watatupigia kura si tuondoke? Ama watafanya maandamano tusiende. Karibuni katika muda wa sala. Mungu wetu atubariki. Omba, omba Mungu akupatie ujasiri, shauku kali yenye uvumilivu, mazungumzo siku zote maishani mwako na Mungu, pale utapata ushindi mkamilifu. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa neno lako jioni hii. Umetujalia leo kufahamu tunahitaji ujasiri, ujasiri wa imani, shauku kali na wenye kuvumilia, ili tusichoke kutenda wema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake. Wewe ni mwema kwa watu wote, na sisi ni watoto wako, na umetufundisha kuwa wema kwa watu wote.
Umetuonyesha pahala palipo na nguvu ya kudumu kuwa wema. Ni chumba cha mazungumzo kati ya kila mmoja wetu na mbingu. Hapo ndipo kuna siri ya ushindi. Tujalie kuonea wivu na shauku hiyo, ili mkono wetu ukaweze kushikwa na mkono wako katika imani kamilifu kwa neema yako. Tubariki wale ambao tulikuwa na maswali, hata lini Bwana, hata lini tutaonewa hivi? Lakini umenena nasi, umetuonyesha shauku kali isiyokata tamaa, na tunafanya hivyo, tunavumilia kwa sababu yako na sio kichochote. Tujalie kuwa na maisha yanayoleta utukufu mbele zako, lakini nuru kwa ulimwengu na chumvi kwa dunia. Bariki familia zote zilizoko hapa na familia za makanisa haya, hata wale ambao kupata nafasi kwa sababu ya dharura ambazo ziko nje kabisa ya uwezo wao. Na wewe umeahidi kutubariki kwa siku hizi 10, utujalie na kutuzawadia maisha haya siku zote hata ujapo mara ya pili. Tujalie na yale tunayohitaji kwa uzima wa sasa, lakini utujalie sana kwa uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo, amina.